Pin hapo. Kama unaniomba namba ndio hiyo. Namba ndio hiyo. Naitwa Evans Kawala.
Asante. Mr. Speaker, nasema ni Yesu Loya, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Na mimi nataka kushukuru siku ya kwanza hii bunge yetu kuongea ukweli. Ukweli ni Mr. Speaker, na shangaa mtu anatoka Migori, ule jamaa mwenye ametoka hapa anatoka Migori na hajawahi salamia gavana wake kwa sababu anakaa kwa ofisi na panga. Bado unajua huwezi salamia, ni panga. Sasa anasifu magavana ya wenzao. Mimi nasema ya kwamba sifu gavana wako, wacha kuenda Homa Bay na wewe unatoka Migori na bado akukapa kwa ofisi na panga ngapi?
Niambie. Sio bado. Sio bado. Wewe.
Ochilo.
Bendra, Bendra.
Uchilo, Uchilo, Uchila yako gavana wake wa kwanza ako ndani, ya pili ako na panga. Sasa ndugu yangu, sifu tu gavana wako. Ya pili wanasema ati sisi tunadanganya Sifuna. Wewe ukiangalia mwenye ako hana akili ndio anafuata Ruto. Sisi tumeenda na hii kitu na sio tafadhali, tumeenda na hii kitu, hii kitu imeenda. Mr. Speaker, Christmas sio kila siku, mpaka 20 12 months ipite. Wewe Bukusu tulia. Mr. Speaker, Mr. Speaker, sisi bora tutatoa Ruto 2027. Hiyo ndio dili yetu. Bora tutoe Ruto, hata kama Matiang'i ndiye atakuja ama Natembeya ama mtu yoyote, bora Ruto ameenda nyumbani. Hawezi sumbua wa vijana wetu hapa ati sisi wametengeneza chama ingine, hata ule mtu pia ako kwa hiyo chama, ati vijana kujua gava. Sasa hiyo ni gani? Hiyo ni harakati. Ati saa hii, simama hapo speaker, simama hapo speaker. Ngoja. Ati saa hii walipiga content hapa, wanataka kutumia Diamond Omolo ndio watume pesa.
Enda kwa mada.
Mr. Speaker, Mr.
Enda kwa mada.
Speaker, Mr. Speaker, mimi nimepiga siasa, mimi nimepiga siasa.
Kwa mada. Enda kwa mada.
Protect me, protect me.
Enda kwa mada.
Protect me.
Mada, enda kwa mada.
Watu wanapiga kelele.
Order, order, order nani?
Mtu anakuja saa hii hata hajui mada ikae na
Hata mada yenye alitoa order nani? Order, order, order Ken. Nywele sauce, order, order, order. Sawa, endelea. Oteng, order, Oteng, order, order, order.
Ile toka hicho kimeni.
Asante. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta unapiga tu content moja unaitwa. Na hii wanasumba na manguo white wajaitwa mpaka saa hii. Sasa mimi naambia vijana, kila mtu arudi kwa kazi yake. Amefanya mpaka kuna tulikuwa na spika mwingine hapa amekuwa wazimu siku hizi. Ati kijana tujue kama ndio huyo hapo nyuma amekuwa mwendawazimu.
Wacha nifuate huyu jamaa. Wacha nifuate yeye.
Ya mwisho, na spika, mtu alikuwa mwalimu, alikuwa anafunza watoto. Saa hii ati vijana jua gava.
Eh, Agwanda.
Mr. Speaker, kukosa pesa inafanya wananchi wanateseka vibaya sana.
Eh, sasa kucheka.
Kukosa pesa.
Rudia hapo.
Mimi nitoke kufunza watoto nirudi hata vijana jua gava.
Eh.
Sasa huyu ni kijana, huyu ni kijana huyu. Tena hiyo tabia nikiona hapa, huyu akiwa kwa ndani na huyu, ona tumbo yake. Ni kijana jua gava. Na huku pe Ruto kura. Naongea kwa nafasi yangu, wewe tulia. Unauza makaa, mbona uko black hivyo? Asante, asante Mr. Speaker. Mimi sitaki mwenye anasumbua serikali, kwa sababu wakina Sifuna wanasumbua serikali, alafu hawa pia vijua gava.
Eh. Majotu anta mwingine ni jeme bwana.
Huyu ona huyu, ona na hiyo kofia, na wewe mwalimu. Mr. Speaker, saa hii tukiangalia Wajaluo wote na yani Kenya yote tunaenda Homa Bay, na mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama Jaluo Luo Nyanza tupige siasa yenye Raila Amolo alitufunza. Saa hii Sifuna alikuwa Western na watu wa Western wengine wako kwa serikali, na si kuona mawe ama panga. Walisema Sifuna, wewe tafuta kura yako, lakini kuna mkora mwingine hapa Homa Bay Akiona Orengo anajua Orengo anaenda kuharibu mkate yake, na tunakuja kuharibu hiyo mkate yenye unapewa na Ruto. Tutasema ukweli na tunakuja Homa Bay. Hata sahii watu wa tutam wote wanaenda Homa Bay. Asante sana, na huyu gun tutakomboa huyu na huyu kuja. Kuja.
Orengo ni gavana. Sawa sawa.
Asante.
Orengo amefanya kazi.